Asubuhi njema, namshukuru huyu Bwana ambaye amezidi kuwa mwaminifu kwangu, ambaye amezidi kuwa kiongozi, kimbilio na mwokozi wangu, yeye ambaye amenijalia neema asubuhi ya leo kwa jinsi nilivyo, hakika jina lake litukuzwe. Na kushukuru wewe ambao umefika asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada yetu ya kwanza ambayo huwa ni ibada fupi sana, ili tuweze kuingia katika kipindi cha maombi. Nataka tushukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo Bwana ameliandaa asubuhi ya leo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe uketie mahala pa juu, pokea sifa zote Baba, heshima na utukufu asubuhi ya leo Bwana Jehova, tunanyenyekea miguuni pako tukiwa na shukurani mioyoni mwetu, wewe ambaye umetulinda, wewe ambaye umetuhifadhi, wewe ambaye umetupigania, wewe ambaye umekuwa mtetezi wetu na kututenga na mabaya yote. Na Bwana, siku ya leo ukatuchagua tuwe hai. Baba, jina lako liinuliwe, jina lako liheshimiwe. Wewe ambao umekuwa pamoja nasi tangu wakati tulipoonana hata siku ya leo Bwana, tumekutana tena katika nyumba yako Baba, tukiwa wazima, tukiwa wenye afya, tunalitukuza jina lako, tunasema ni asante kwa kuwa pamoja nasi, tunasema ni asante kwa kutuongoza na kutuwezesha kufika katika nyumba yako Baba. Asubuhi ya leo miguuni pako tunanyenyekea Bwana, tunaomba rehema zako Mfalme, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye rehema na huruma. Bwana, utuhurumie asubuhi ya leo mahali ambako tumepotoka katika wema wako Baba, tunaomba msamaha. Mahali ambako tumetenda kinyume na mapenzi yako Baba, tumenyenyekea, tunaomba msamaha Bwana, tusamee asubuhi ya leo, ukaturehemu Bwana, takasa mioyo zetu Baba wakati huu. Asante kwa ajili ya neno lako. Ee Roho Mtakatifu, chukua ushukani ukatuongoze, ukanene nasi, ukatupe ufahamu, ukatufahamishe zaidi kwa ajili ya neno lako Baba Mungu. Pokea sifa zote Mfalme asubuhi ya leo kwa kila mmoja ambaye Bwana nasikia neno hili, wacha likawe baraka kwetu Mfalme, maana wewe ni Mungu unayenena na watu wako kila wakati, kila majira. Asante Mungu wetu, ibada hii ni mikononi mwako, na ibada zote zitakazofanyika mahali hapa Bwana tusiweka mikononi mwako, tukiomba Roho Mtakatifu chukua ushukani. Wote wamefika Bwana, jina lako litukuzwe. Wote walio njiani Bwana, tunaomba neema yako ikawawezeshe wakaweze kufika, ili Bwana tukajumuike pamoja kukutukuza na kukuabudu wewe Mungu wetu. Jina lako lihimidiwe milele yote, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Praise God. Ujumbe wa siku ya leo tutatoka katika kitabu cha Lamentations. Lamentations, kitabu cha Lamentations, Maombolezi, kitabu cha Maombolezi, Lamentation chapter 3 verse 40 and 41. Lamentation chapter 3 verse 40 and 41. The message is examine our ways. Examine our ways or examine your ways. Chunguza njia zako, chunguza njia zako, chunguza mienendo yako, chunguza matendo yako. Examine your ways, uone kama njia zako siko vyema mbele za Bwana, matendo yako, tabia zako, kile unachofanya, je, kinafanywa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Kitabu ambacho tunasoma ni kitabu cha Lamentation chapter 3 verse 40 and 41. Na kabla hatujasoma kitabu hiki kiliandikwa na nabii Yeremia. Ndiye aliyeandika hiki kitabu akiwa anaandikia wana wa Israeli walipokuwa katika Nchi ya utumwa Babiloni. Na Yeremia alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli na kuwaambia waangalie mienendo yao na tabia zao, maana kile ambacho kimewasababisha wawe katika hali waliokuweko, wawe katika hali ya utumwa, kilichosababisha wawe mahali pale ni mienendo yao, ni njia zao, ni matendo yao ambayo hayakuambatana na Mungu, tabia zao ambazo hazikuwa tabia zinazoambatana na mapenzi ya Mungu. Matendo yao walikuwa wameghairi kile Bwana aliwaambia wazingatie, kile Bwana aliwaambia wakifanye kama watoto wake, kama taifa lake teule. Bwana alikuwa amewapa maelekezo ambayo inawaongoza wanapokaa, wasikae kama watu wa mataifa, wasikae kama watu wale ambao hawajui Mungu wao ambaye ni Mungu mwenye uwezo, ambaye ni Mungu aliye hai, ambaye ni Mungu aliyewaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Nao wakawa wameghairi, wamedisobey kile Mungu aliwaambia wafanye, na wakatoka katika njia za Bwana, wakatoka katika mienendo ya Bwana, wakanenda katika njia zao, wakafanya mambo ambayo ni ya kuwafurahisha hao wenyewe, mambo ambayo ni ya kuwapendeza hao wenyewe, lakini yakakosa kumpendeza Mungu, na hivyo yakasababisha wakachukuliwa utumwani. Praise God. Wakachukuliwa utumwani. So alipokuwa katika nchi ya Babylon, ndipo mtumishi wa Mungu Yeremia anatumiwa na Mungu kuwazungumzia wana wa Israeli. Praise God. Anawaambia muangalie, mchunguze njia zenu. Haleluya. Unajua wakati mwingine watu wengi huwa tunajisahau katika maisha yetu, tunajisahau na tunakuwa na tabia ambazo sio tabia za kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Mfano, wakati mwingine nilikuwa nafanya kazi mahali na kukawa na opportunity. It's not opportunity, but inakaa kama opportunity ya mimi kupata kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikawa natumia hiyo nafasi kupata kile ambacho nilikuwa nakitaka kukipata. Na ako katabia kakaenea. Bwana Yesu apewe sifa. Na kakawa hani kanafunikwa ni kama sio makosa, but ni makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unapoangalia unaona kweli hii ni nafasi ambayo nimepata nafasi ya mimi kupata kenye nataka. But hiyo nafasi unapoiangalia sio nafasi ya haki, sio kitu ambacho ni cha kumpa Bwana utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikaendelea na hako katabia. Bwana apewe sifa. Kakawa yani kakaonekana ni kama tu sio makosa, lakini ni makosa. Lakini nikafika mahali nikajichunguza. Bwana apewe sifa. Nikajichunguza, nikawa na tafakari, naangalia hiki kenye ninafanya, je, ninafanya kitendo cha haki mbele za Bwana? Ndio, ni opportunity. Is it the right opportunity from God ya kumpa Bwana utukufu? Hapana. Bwana apewe sifa. Na nikaona hiki kitendo ninachokifanya sio kitendo cha haki mbele za Bwana. Nikajichunguza, nikaona hakika hiki sio kitendo cha haki mbele za Bwana. Japokuwa inaonekana ni opportunity, lakini sio opportunity ambayo Mungu amenipa.
Bali ni opportunity ambayo shetani anajaribu kukufunika mawazo yako na akili zako ili uache kumpa Bwana sifa, yeye apate utukufu. Na nikasema hiki sio kitendo cha haki, na kuanzia sasa sitafanya hili jambo tena. Nashukuru Mungu akanisaidia na nikabadilisha mienendo yangu, nikafanya kilicho cha haki mbele za Bwana. Praise God. So ni vizuri tunapoishi unajichunguza, unaangalia tabia zako, unaangalia mienendo yako, unaangalia tabia, matendo unayoyafanya. Je, haya matendo ninayafanya ni ya kumpa Bwana sifa? Praise God. Tusikuwe tunaishi tu. Kuna nafasi zingine unaweza kuona ni kama ni nafasi, lakini sio nafasi ambayo ni ya haki. Lakini kwa sababu shetani yeye anataka apate sifa, anakufanya unaona ni opportunity. So what I mean is tukue faithful to God. Praise God. Be faithful to God. Mahali popote ulipo, mahali unafanya kazi, mahali ambapo hupo, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Usifanye kitu ambacho sio cha haki. Kuwa mwaminifu kwa Mungu mahali unakofanya kazi. Je, unaifanya hiyo kazi kwa njia gani? Unafanya hiyo kazi kwa haki, kwa uaminifu, ama wewe unafanya ili upate kile unataka kupata, hata kama sio kwa njia ya haki? Praise God. Katika kitabu ambacho tunasoma, kitabu ni cha Lamentation chapter 3 verse 40 and 41. The Bible says, "Let us test and examine our ways and return to the Lord. Let us lift up our hearts and hands to God in heaven." Yeremia akawa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba tuchunguze matendo yetu, tuchunguze tabia zetu, tuchunguze mienendo yetu na tumrudie Bwana. Bwana apewe sifa. Na tubadilike, tumrudie Bwana. Chunguza matendo yako, chunguza mienendo yako. Ni wapi ambapo umetoka? Ni lipi ambalo umelifanya ambalo sio la kumpa Bwana sifa, ambalo sio tendo la haki mbele za Bwana? Unajichunguza. Praise God. Unajichunguza matendo yako. Ni vizuri unajiita mkutano wewe mwenyewe, unaangalia matendo ambayo umeyafanya, unayaangalia, unayaangalia hayo yote moja baada ya nyingine, ukiangalia hili nililolifanya, je, Bwana anapata sifa zipi? Praise God. Hili ambalo ninaifanya, je, nimelifanya kwa njia ya haki? Praise God. Maana wakati mwingine unaweza kufanya kitu, ukifanya ukifikiri unafanya vyema, pasipo kuchunguza hilo jambo ama unachokifanya sio kitendo ambacho cha kumpa Bwana utukufu. Praise God. Point ni kwamba look on behavior and actions. Look on behaviors and actions. This proves if we really love Christ. If we really love Jesus Christ and acknowledge God. Praise God. Angalia matendo yako, hayo yanathibitisha iwapo tunampenda huyu Kristo na kumjua Mungu, kwa sababu matendo yetu ndiyo yatakayo tutambulisha. Katika kitabu cha Psalms 139, Psalms 139 ambacho nataka tusome kwa haraka. Psalms chapter 139 Verse 23. The Bible says, "Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be any gracious way in me, and lead me in the way everlasting." Mtumishi wa Mungu Daudi anasema, "Nichunguze Bwana, nichunguze moyo wangu na ujaribu mawazo yangu." Praise God. Amejichunguza, amejiangalia na anaambia Bwana, "Nichunguze Bwana." Praise God. Na uangalie matendo yangu. Try me and know my thoughts, na ujue mawazo yangu. And see if there be any gracious way in me, na uone kama kuna matendo ya haki ndani mwangu. Bwana apewe sifa. Ni vizuri tukue kila wakati tunajichunguza na tuangalie ni wapi ambapo hatujafanya sawa kulingana na mapenzi ya Mungu. Na unapoona mahali ambako umetoka katika njia za Bwana, ni kumrudia Bwana. Praise God. Ni kumrudia Bwana na kukeuka katika hiyo njia ambayo sio ya haki. Tusoma tena Jeremiah 29, Jeremiah chapter 9 verse 23. Jeremiah 9:23. We have said that and acknowledge God, ujue Mungu. Na katika kitabu Jeremiah 9 verse 3, the Bible says that, "Thus says the Lord, let not the wise man boast in his wisdom. Let not the mighty man boast in his might. Let not the rich man boast in his riches. But let him who boasts boast in this, that he understand and know me, that I am the Lord who practice steadfast love, justice, and righteousness in the earth. For in these things I delight, declares the Lord." Ya kwamba anayejisifu ajisifu ya kwamba anamjua Mungu. Usijisifu kwa kitu chochote, usijisifu kwa kila ambacho uko nacho, lakini katika yote jisifu ya kwamba unamjua Mungu na unaelewa njia zake, ya kwamba yeye ni Mungu mwenye upendo, yeye ni Mungu mwenye haki. Kama ni Mungu mwenye haki, unapojichunguza matendo yako unayafanya, je, umefanya haki? Praise God. Praise God. Unapojichunguza mienendo yako, Mungu, our God is God of righteousness, ni Mungu mwenye haki, mwenye utakatifu. Je, tabia zetu na mienendo zetu siko sawa mbele za Mungu? Praise God. Kila wakati tuwe tunajichunguza, tunajiangalia. Point number 2, repentance. Repentance. Watu wengi huwa wanajiona they were always right. Praise God. Hani wanaona wako sawa, wanajiona tu wako sawa, wako wakamilifu mbele za Mungu, na hivyo wengi wanainuka na kiburi. Bwana apewe sifa. Hani anaona tu yeye ako sawa, ako sawa mbele za Mungu. But we need to examine mienendo zetu, tunachunguza matendo yetu na tunaangalia kila ambacho tulifanya ama tumefanya sio cha haki mbele za Mungu, tunatubu. Praise God. Repentance. Yeremia akawa anawaambia wana wa Israeli wachunguze mienendo yao na wamrudie Bwana, ani to repent, to change their direction, wabadilishe direction yao, warudi kwa Bwana. Praise God. Kubadilisha tabia, kubadilisha mienendo. Hili mienendo, to turn our ways from wrong behavior or actions. Unabadilisha mienendo yako baada ya kujichunguza, ukaona Kila ambacho hakistahili unapatilika, unapatilisha mwenendo wako, unarudi katika njia za kumpendeza Bwana. That is repentance. And unasoma katika kitabu cha Luke chapter 7 verse 30. Luke chapter 7 verse 30. Luke chapter 7 verse 30. So utasoma katika hicho kitabu, pia tutasoma katika Isaya chapter 55 verse 8. Isaya chapter 55 verse 8. Biblia inasema ya kwamba unaposoma hicho kitabu ya kwamba wanamsifu Bwana kwa vinywa tu, lakini sio kutoka kwa moyo wao. Praise God. So lazima tuwe watu wa kunyenyekea mbele za Bwana na kukubali mahali ambako tumekosa, kukubali tumekosa na tupatilike. We repent. Tunapatilisha hiyo direction ambayo tulikuwa tunaenenda ambayo sio ya haki na kutembea katika njia zilizo za haki. Because of time, nataka tumalizie hii point ya mwisho, to offer through worship to God. Yeremia akawa anawaambia kwamba baada ya kujichunguza mienendo yao na kupatilika, sasa wamwabudu Mungu kwa kweli, kwa moyo na kweli, to offer through worship to God. Naposoma Isaya 29 verse 13. Isaya 29 verse 13. Nataka tusome hicho kitabu cha Isaya 29 verse 13. Isaiah chapter 9 verse 13. The Bible says, "And the Lord said, because these people drew near me with mouth and honor me with their lips, while their hearts are far from me, and their fear of me is commandment taught by men." Bwana Yesu apewe sifa. Anawaambia kwamba hawa watu wanasonga kwa, yani walikuwa ni kwa vinywa tu, lakini sifa wanazompa Mungu asitoki ndani. Bwana apewe sifa. Asitoki ndani ya mioyo zao. Hao ni kusema tu wanampenda Mungu, hao ni kusema tu tumeokoka. Praise God. Lakini haitoki ndani ya moyo, hawamaanishi, hawako karibu na Mungu, mioyo zao siko mbali na Mungu kwa sababu ya matendo wanayofanya hayaambatani, sio matendo ya kumpa Bwana utukufu. Ndio anasema wananisongea, they honor me with their mouths, kani kwa vinywa tu, kwa kusema tu, lakini sio ya kutoka ndani ya moyo. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana anataka apewe sifa zinazotoka ndani ya moyo. Unaposoma Psalms chapter 51 verse 16. Psalms 51 verse 16. Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 51, Zaburi 51 mstari wa 16. Biblia inasema, "For you will not delight in sacrifice, or I will give it. You will not be pleased with a burnt offering. The sacrifice of God are a broken spirit, a broken and contrite heart, O God, you will not despise." Ya kwamba dhabihu ya Bwana ni moyo uliovunjika. Praise God. Moyo uliopondeka, moyo ambao umenyenyekea. Hiyo dhabihu, Biblia inasema Mungu hataidharau kutoka ndani ya moyo. Dhabihu unaitoa ndani ya moyo wako. Praise God. Kwa unyenyekevu. Hiyo ndio inayokubalika mbele za Bwana. Tukimalizia katika kitabu cha John chapter 4 verse 23 and 24. John chapter 4 verse 23 and 24. Tunapomalizia, Biblia inasema ya kwamba John chapter 4 verse 23. 23 and 24. Biblia inasema, "But the hour is coming and is now here when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For the Father is seeking such people to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth." Ya kwamba wakati unafika na ni sasa ambao waabudia halisi watamwabudu Bwana kwa roho na kweli. Praise God. Kumwabudu Bwana kwa roho na kweli, kumpa Bwana dhabihu inayokubalika. Bwana apewe sifa. Kwa roho na kweli. So unapochunguza, kwanza unajichunguza, you examine yourself. After examine yourself, unaangalia matendo yako ambayo umeyafanya, yale ambayo hayaambatani na mapenzi ya Mungu, yale ambayo hujafanya vyema na mapenzi ya Mungu, you repent. Praise God. You turn from that behavior, you change from that behavior. Unabadilisha kutoka kwa hiyo tabia na kufanya kile ambacho kinampa Bwana utukufu. Unapobadilika sasa na kubadilisha hizo mienendo, then now you offer to God a true sacrifice ambayo inakubalika, moyo wako ukiwa msafi mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Na hapo ndipo tutaweza kumpendeza Mungu. Tusipofanya hivyo, hatutampendeza Mungu, hata kama tutampa Bwana sifa na mioyo zetu, matendo yetu hayako sawa mbele za Bwana, hiyo dhabihu haitakubalika mbele za Bwana. Lazima iwe ni dhabihu iliyo njema inayokubalika mbele za Bwana. Wewe unapojichunguza matendo yako na mienendo yako, kukaa katika utakatifu wa Bwana, kuzingatia yale ambayo Bwana anatuhimiza tuyafanye, na hivyo kujitenga na uovu, kujitenga na dhambi, dhabihu zetu zitakubalika mbele za Bwana. Wacha tushukuru kwa sababu ya neno hilo asubuhi ya leo. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni mfalme mwema, hakuna aliye kama wewe. Umejawa na huruma na rehema Bwana. Pokea sifa zote, heshima na utukufu. Wewe ambaye kila wakati wanena na watu wako Mfalme, unapotazama matendo na mienendo ya watu wako, unapochunguza mioyo zao na kuona Bwana kana kwamba mioyo zao hazijakaa sawa na mapenzi yako Baba, siku zote, kila wakati wewe unena nao Mfalme. Na asubuhi ya leo Bwana umenena nasi, tunakushukuru, tunasema ni asante Bwana. Wewe ambaye unatuambia tujichunguze, tuangalie mienendo yetu Mfalme, tunasema ni asante. Pokea sifa zote na utukufu Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu ya neno hilo Bwana. Tunaomba Bwana utusaidie wakati huu tunaponyenyekea mbele zako, mahali ambako Bwana Yesu hatujatenda sawa na mapenzi yako, tunaomba utusamehe. Mahali ambako Bwana tulitoka katika wema wako na kuenenda katika njia zetu zisizokupendeza, Bwana tumenyenyekea, tunaomba utusamehe. Kimawazo Bwana, mahali ambako tuliwaza pasivyofaa, Baba tumenyenyekea. Wewe Mungu wa rehema, tunaomba utusamehe Bwana. Asubuhi ya leo turehemu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ukatutakase.
Kase Bwana, katika jina la Yesu. Pokea sifa zote Baba Mungu, heshima na utukufu. Wacha neno hili Bwana likazidi kunena ndani mwetu tunapokaa Bwana na kutafakari neno hili kila wakati, kila majira. Wacha Bwana likawe neno la baraka kwetu, likawe neno la kuturekebisha, likawe neno Bwana la kutukumbusha. E mfalme wetu, e baba yetu, pokea sifa zote, heshima na utukufu kwa wote ambao wamesikia neno lako asubuhi ya leo. Wacha Bwana wakaweze kubarikiwa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Uabudiwe na uhimidiwe, maana hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba mapenzi yako yatimie. Amen, amen, amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo tumekuwa.